Musa Sirma, the man known as the governor, has been riding high of late. He rides high in the company of such important men as Agwambo. These are good times. Very good times. In fact, nobody should ask why the governor has been dancing, and bet with him. But for the spoil sports, here is why.
Mi nataka niwaambie vile nimekalia kwa muda hii kidogo ya wiki mbili, nataka niwaambie hii kitu ni mzuri. Mumesikia? Hii kitu ni nini?
He says a cabinet position is a good thing, and the governor is also willing to explain why.
Inafungulia watoto njia ya kuingia kazi, inafungulia kina mama kusaidiwa, inasaidia wazee. Hata ile hesabu ambayo saa zingine umefika 70 na upati ile ya, inaitwa nini ya wazee, ile ya kupewa. Mi nafungua hiyo yote.
It's a beautiful thing, but not everyone has access to this kind of luxuries.
Lakini ukienda geugeu kigeugeu, shauri yenu. Asanteni sana.
And precisely who are these people who will not get to enjoy the beautiful thing?
Sasa unajua kuna wengine tulikuwa tumepatia namba, ukimpatia mpira badala ya kulenga goli ile anapiga double kwa goli yake, anaingiza bao kwa goli yake. Tukasema bwana, hiyo wewe kaa kando, tukarudisha kwa bench. Sasa tumempatia Sirma namba 7.
Clearly, they must be picking on some way. NewsHot chooses to focus on happier things, at least for a few seconds, such as Martha Karua, who has tokelezead. But before we get into that, there is the small matter of matters Mututho.
Sikuwa naona, nilikuwa naona marudurudu. Eh? Yaani nilikuwa naona dim dim. Nilikuwa naona hapa na pale, hapa na pale.
These men from the land of Nyahururu are breaking the law and defying prescribed hours for quenching your thirst, as per Dr. Mututho's prescription, that is. Hence they saw Marudurudu, and they knew why.
Hii masaa ya Mututho hii leo hata ndio inashangia sana juu tunaenda tunameza hii pombe jua kama tunajificha, hata hakuna haja ya kujificha. Ikirekebishwa kidogo tuweze tukakunywa pombe. Sasa tunajificha sasa ya wizi, ni mali yetu tunatafuta polepole.
Interesting, don't you think? This guy must be wise. Very wise indeed. So, will he stop taking the funny stuff?
Sasa naweza utabiri uongo hapo, na hakuna haja ya kuongea uongo. Naweza acha ama nikose kuacha.
We knew he is very wise, but in an alternative sort of way. And finally, for Muigai, who went and asked for something in Embu, knowing very well that he will be facing some serious guy known as Ocampo.
Sisi tunawauliza tu maombi, maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu ndio tuweze kupata haki.
And they did his bidding. Some people just have it easy. Muraya Kariuki, KTN News Short,